Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada QueenDareen pamoja na mtoto wa Esma Platnumz Taraji. QueenDareen pamoja na mtoto wa Esma Platnumz Taraji. Wengi walikuwa wanadhani kwamba huyo QueenDareen bwana katoka pale Wasafi, sasa hivi yuko na maisha yake. Sasa hivi sijui QueenDareen anafanya fanya nini, lakini bado ni mwanafamilia, bado anamchukulia kama ndugu, bado ni mtu wa pale kabisa Wasafi. Na Esma pamoja na QueenDareen walikuwa ni watu ambao wanapendana zamani sana, toka zamani sana, lakini hapa katikati, juzi kati hapa kukaonekana kama Esma Platnumz ikajitenga na QueenDareen. Na hii hapa hivi ni baada tu ya Diamond Platnumz kuwa amesema kwamba yeye hajachangia baba na QueenDareen, bali QueenDareen na babake na Diamond Platnumz na babao. Mwanzo ilikuwa ni kwamba Diamond kachangia baba na QueenDareen, lakini sasa baada ya Diamond Platnumz kuwa amekanusha hilo, maana yake QueenDareen akaonekana si ndugu wa pale. Si ndugu wa pale. Hakuna mtu yoyote ambaye ni mzazi wa QueenDareen, si mama si baba wa Diamond Platnumz. Kwa sasa watu wakaanza kuona kama Esma pia kamtenga QueenDareen, lakini kumbe bado bwana ni marafiki na wanapendana sana. Na hapa mtoto wa Esma Platnumz yuko na QueenDareen, wako wanazungumzia kuhusiana na swala la unene. Unene jamani, mtoto huyu anasivi anafanya gym. Jana niweza kukuletea maoni ya watu mbalimbali baada ya Taraji kuanzishwa gym. Sasa hivi Taraji anapiga gym kinoma ili kupunguza unene. Nadhani tuangalie jamani hapo walivyokuwa wakipiga story Taraji pamoja na QueenDareen.
Mnene kidogo, umepungua kidogo, utanenepa, utapungua zaidi ya hapa ulivyopungua.
Usitende tukamchukue.
Wewe unamtaka dada B? Apia.
Pia.
Akija hapa mimi nakaa zangu chini nalala, nyinyi ndo mtahangaishana wenyewe, mtasumbuana, nimechoka.
Sawa.
Hapa kwenye nimemkimbia ujue yeye.
Haya.
Basi sawa. Mnene kidogo, umepungua kidogo, utanenepa, utapungua zaidi ya hapa ulivyopungua.
Usitende tukamchukue.
Wewe unamtaka dada B? Apia.
Pia.
Akija hapa mimi nakaa zangu chini nalala, nyinyi ndo mtahangaishana wenyewe, mtasumbuana, nimechoka.
Sawa.
Hapa kwenye nimemkimbia ujue yeye.
Haya.
Basi sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba kumbe hata yeye mwenyewe mtoto unene haupendi. Huyo mwingine pia akaja akasema kwa nini amuongelee mwana wa kwamba kwa nini umuongelee mwana wa mwenzio hivi, lakini sijapenda. Kwa sababu kwamba hivi anatumia akaunti gani, mbona ile yake haina kitu, au kani block. Huyu akaja akasema kako block kwa kipenzi, kwa sababu kwamba haja kublock, alidelete picha zote. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hizi video anatumia kwenye akaunti ipi? Huyu akaja akasema kwamba anatumia kwenye fan page zake. Huyu akaja akasema thanks my love. So huyu hapa alikuwa anaulizia kwamba QueenDareen mbona akaunti yake haina kitu. Of course QueenDareen kwenye akaunti yake ali achieve nadhani picha zake zote na video zake zote, akabakiza picha moja tu. Kwa sababu kwamba huyu kama ni mjamzito vile, kwamba bwana QueenDareen mbona kama ni mjamzito. Kwa sababu kwamba bora leo amevaa kofia, maana sio kwa nywele zile za Queen. Yakaja akasema kwamba amen, kwa upendo umerudi kwenye familia, Bwana Yesu apewe sifa. Huyu akaja akasema kwamba safi sana na wapenda mno. So huyu hapa anamwambia kwamba QueenDareen karudi kwenye familia. Unaona bwana, QueenDareen karudi kwenye familia. Watu wanasema kwamba huyu mtoto kuanzishwa gym bado ni mdogo sana. Asingeanzishwa gym angepungua tu mwenyewe. Kama huyu hapa anasema kwamba kwa nini jamani machapati? Kwa sababu kwamba chips kuku nusu. Yakaja akasema atapungua tu inshallah, kwa sababu kwamba bado na mishikaki na yale maharage ya kufutulia. Huyu akaja akasema kwamba, akaja akasemaje? Akasema kwamba do jamani, kwa sababu kwamba bado ni mdogo, hahitaji gym, atakonda mwenyewe tu huyo.
Kwa sababu kwamba usasa huu umewazidi aisee, mtoto mdogo hivyo anaanza wanamwanzisha gym. Kwa sababu kwamba hawa wakianzaga tu form 1 wanapukutika bila shida, madam yupo health atulie tu. Yakaja akasema kwamba sana mi mwanangu wa kiume alikuwaga kama TARAJ, sasa hivi yuko form yuko kwamba sasa hivi yuko form 2 aisee, kakonda kabaki moja. Kwa sababu kwamba yani age ya mtoto GYM bado sana, ui bora angepelekwa swimming classes. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani ni lazima apungue, hata waweje, atulie tu, mtoto mzuri, muda wa kumtrim, kwamba muda wa kumtrim upo, yani ile unamtrim bila diet wala zoezi, sijui siri huwa ni nini. Pia akaja akasema na kuunga mkono kabisa, hairuhusiwi kwa umri wake, mtoto wa miaka 14 ndio anaweza enda GYM, lakini huyu bado ni mdogo sana, mifupa yake bado. Activities kama zile alizokuwa anacheza ni sawa, au movement za kawaida nyumbani kwa kucheza na wenzie na kupungua kwa muda wa kukaa sana kwamba na kupunguza muda wa kukaa sana na kuangalia TV. Akaja akasema ni sahihi kabisa, huyu si sahihi kuanza mazoezi kwa sababu kwamba hivi form 1 inawafanyaga nini watoto wanapukutika hivyo. Akaja akasema mwenzenu yupo kazini hapo anatangaza biashara hata mnayosema hayamwingii sababu yupo hayapo akilini mwake, yupo bize kutafuta ugali. Akaja akasema kweli nashangaa wana ameandika sijui nini, kwa sababu kwamba kabisa hata wangu alipungua mwenyewe akienda boarding school tena mbali na nyumbani, atoke mikononi mwa mama na familia yote, kwamba yote atakata chapchap. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kusoma Kiingereza si mchezo, lazima mtu ubaki moja, kwa sababu kwamba asitegemee huyo mtoto atapungua sana sana, anaweza akafanya akaufanya huo ubaki hivyo mwili mpaka ukubwani. Yakaja akasema kwamba huyo ni mawazo hayo ni mawazo ya mtu tu. Kuwa na pesa kipenzi, ukiwa na pesa hata ukisema nataka kukonda nao, yani ni chap. Yakaja akasema kuna watoto wa kukonda lakini sio huyu. Mimi naamini niaminini mimi jamani, kwanza anaonekana asili ya mwili wake ni hiyo unene, lakini pia malezi ya kuachwa sana, anabuia chochote atakachokuwa anakutana nacho. Anasema kwamba kama asiposimamiwa lazima kwamba kama asiposimamiwa hawezi kukonda, niaminini mimi, huyo mtoto atakuja awe kama JB. Huyo akaja mwingine akasema kwamba exactly my daughter was bigger than her. Anasema alipungua mwenyewe alipofika miaka 10. It's okay kumzoesha mazoezi, lakini msimfanye akaona oh my body, body kwamba my body my body, ajisikie vibaya bure. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa mwanangu alikuwa bonge nao ni kimbaumbao, kwa sababu kwamba wanakutanaga na lugha tofauti tofauti na walizozizoea katika kufundishwa, hapo ndo tabu inapoanzia. Lazima mtoto akonde akiwa shule. Kwa sababu kwamba kuna wajirani yangu alikuwaga kama huyu jamani, ghafla mwaka juzi kaslim hadi nikamuuliza namna mama yake imekuwaje, akasema imetokea tu. Hadi leo nikimwangalia na shangaa. Alikuwaga ni yule mtoto huwezi hata kumtuma dukani mwenyewe, maana watu wangemtamani. Okay, kwa sababu kwamba yani akirudi tu likizo unatamani ulie, wanakaukaga kabisa endapo akiwa form 1. Pia akaja akasema kwamba just control her kwenye chakula ndio itamsaidia. Mazoezi it's only 20%, lakini asilimia 80 ni chakula. Okay,